Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Waheshimiwa, kwanza najitambulisha jina langu. Mimi jina langu naitwa Hatibu Lanawe Arafa. Waheshimiwa wabunge na wawakilishi na waziri, Rais, nisikilize nitakapozungumza kuhusu Maziwa Ng'ombe. Wazee wa Maziwa Ng'ombe, Mheshimiwa Rais, wamekushukuru kwa kututendea haki. Hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa ana maadili na wananchi kama wewe. Hata awamu hata moja hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa utakia umma heri njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, twakuomba utuzingatie kama unavyotuzingatia saa hivi kuangalia umma, na sisi twakuangalia kwa lillahi taala. Sio hatukuiti rais, tutakuita mfalme, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mabadiliko Maziwa Ng'ombe utayaona. Mabadiliko Maziwa Ng'ombe, hatuna tena itikadi. Tuangalia masilahi yoyote pale, tunaangalia masilahi yetu ya maendeleo, hatuangalii chama. Tunaangalia masilahi, hatuangalii chama. Na sasa hivi tushaelimika. Tushaelimika kuanzia saa hivi tunamwangalia Mwalimu Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar wa awamu yote. Hatujawahi kuona maendeleo kama haya na kuangalia umma. Hadi saa hizi tunawaona viongozi wasema miaka mitatu hatujaona maendeleo. Hamjaona maendeleo nyinyi? Miaka mitatu hamjaona maendeleo. Mko ndani ya mabaraza, sisi tunawaangalia, hamuna mnalozungumza. Wao wanazungumza la maana na linatendeka, mnalipo mnataka kudanganya sasa hivi. Sasa hivi tuangalia masilahi popote yalipo na tutampambana naye Mheshimiwa Hussein. Mara hii ni lazima atapita na tunahakikisha hatawali mtu. Hatawali mtu. Tuangalia masilahi ya wananchi. Tuna hatu ndugu zetu wakikaa barazani, sikia Hussein anafanya majengo, nyinyi mtafanya nini? Ha? Maendeleo ni yapi? Maendeleo ni yapi? Mtu akaa barazani hana jambo tamu alizungumzalo. Leka njinamia tu atuma tumbo lake. Hangali umo ulioko. Na nasikitika nyongo moja haieleki watoto wawili. Inshallah Mheshimiwa Rais, tukimaliza haya mkazi kuna kazi nitakakupa. Na inshallah hapatawali mtu. Hapatawali mtu. Wewe kwa wewe. Wewe kwa wewe hamsemi miaka 10. Utakuja kwa nani utasema wewe kwa wewe. Wewe ni mwenye huruma kuangalia aliye chini na aliye juu. Mimi chama nilichokuwa ni ACT Wazalendo. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye kwa hata kuja na mazungumzo yamesimpige kweli. Kuna viongozi saa hivi, kuna viongozi saa hivi wakiwa wakija katika jimbo wasema Chama cha Mapinduzi ya Kenya. Kwani ninyi mlipi mlifanya? Saa hizi sisi tumekosa rais, lakini mawaziri wabunge wote wamo, hakuna jambo wanalozungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu na tutapambana nawe, tuko hali, tutakupokea miguu miwili na mikono miwili.
Ngojeni achukue pesa zake kwanza. Asante sana.
Asante sana. Asante
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.